ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. نزلت هذه الآيات الأربع من صدر هذه السورة في قصة خولة بنت ثعلبة، أي خولة بنت مالك، مع زوجها في حالة الغضب، قائلا: أنت علي كظهر أمي. وكان الظهار في الجاهلية طلاقا، فانطلقت المرأة إلى رسول الله وتشكو حالها وحال أطفالها وضعف زوجها، ثم فرج الله كربتها ونزل الوحي بما وقع فيه من الظهار، وبقي تشريعا إلى يوم القيامة. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe na yule tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume mwenyewe anatupenda sisi wafuasi wake, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume au kila nabii alipewa maombi kwa ajili ya watu wake na kafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, Nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Baada ya muqaddima, nilifungua na aya ambazo zipo katika Surat Mujadala. Surat Mujadala au Surat Mujadila ni sura ambayo ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, inalo jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mara nyingi yakitajwa mambo makubwa huingia lafdhul jalala. Nazalat hadhihi alayati al-arba, aya za mwanzo nne zilizoshuka katika aya hizi ni baada ya nyumba ya mwanamama mmoja muumini anaitwa Khawla bintu Thalaba. Nyumba yake ilivyotingishika kidogo, alivyotolewa machozi kidogo, Mwenyezi Mungu akaingilia jambo hili, wa nazala alwahi, ukateremshwa wahai huu bibayani hukm bima waqa'a fihi min adh-dhihar. Sambamba na hutuba yetu ya leo itamzungumzia kiumbe mwanamke, ni kiasi gani Uislamu umempa heshima mwanamke. Uislamu unasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kama sime, ni silaha inakata mara mbili. Inistumila fil halali asaba, tukimtumia vizuri mwanamke katika jamii basi anakata kweli kweli, lazima ulimwengu upate maendeleo. Wa inistumila fil haram, akitumika vibaya mwanamke ambaye ni mama yako wewe unayemtizama, ni dada yako wewe unayemtizama, anakula kilichoiva na kilichokuwa kibichi kabisa. Hata kibarul ulama wanasema namna Uislamu faharara almar'a, ulipompa hurriya, ulivyompa freedom mwanamke, ukasema kama utachukua watoto wako wawili wa kike na wa kiume ukapigia mahesabu ya elimu, basi yule mtoto wa kike mpigie mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume. Bali sisi tunasema kumsomesha mwanamke ni hasara. La, kumsomesha mwanamke si hasara, kwa sababu mwanamke, hata hii dunia iliumbwa sababu ya mwanaume. Mwenyezi Mungu akamwona mwanaume hana utulivu, akamuumbia anisa wa jalisa wa sharikatul haya. Maisha hayawezi kwenda bila mwanamke. Inna waraa kulla rajulun adhimin imraa, behind every honor gentleman there is a woman. Ukimwona mtu yoyote ameleta mabadiliko makubwa katika dunia, hakufika hapo isipokuwa ni sapota ya mwanamke. Kwa hiyo Uislamu ulivyomuona mwanamke amedhulumiwa, ameghumiwa, hajulikani ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija, namna alivyokuwa akiteseka mwanamke, alikuwa hajulikani kwamba huyu kaolewa au kaachika, alikuwa tubaa wa tushtara, akiuzwa na kununuliwa kwa sababu ya watu kufanya starehe zao. Uislamu faharara almar'a, ukaanza kumfuata mwanamke kidogo kidogo, faidha hiya bintan zawjatan thumma umman. Alivyokuwa binti wa watu, Uislamu ukampelekea taalimu mapema mpaka akawa mke wa mtu. Uislamu ukamheshimisha mwanamke hata mpaka akaja kuwa mama yetu, kisha ukaweka iqab, adhabu kali. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, atakapoulizwa mwanamke siku hizo kwa dhambi gani aliuawa. Halat al-arab qabla al-islam, hali za Waarabu kabla ya Uislamu, walikuwa wanachukia mtu kupata mtoto wa kike hasa, walikuwa wakiona ni aibu kubwa, na walikuwa wanasema mwanamke hana faida, ana faida mbili tu, na faida zenyewe ni hasara. Faida ya mwanzo, anasubiri mtu akifa aliye amwage machozi mengi, kwa sababu analia sana mwanamke. Faida ya pili, sawal, uomba omba, leo sina mafuta ya nywele, Sina chumvi. Kwa hiyo mtu ilikuwa mtoto wake akizaliwa, kama mke wake kazaa mtoto wa kike, anamwambia mke wake, zayiniha, umezaa, hongera sana mtoto wa kike, zayiniha, naomba umpambe. Tena aliyafanya haya Umar ibn al-Khattab kipindi cha jahiliya. Zayiniha, mvalishe nguo nzuri mtoto, alafu tafuta ajmal al-atur, tafuta a'la al-atur, manukato mazuri umweke, nimpeleke kwa amam na wajomba zake wakamuone. Kisha anambeba yule mtoto, akifika huko anamzika akiwa hai kabisa. Hata akirudi mama anauliza, yuko wapi binti yangu? Ambia ishakwisha hapa, kwisha habari yake. Zaa watoto wa kiume nipate faida kubwa. Sasa Uislamu leo tutaona namna gani umemfadhilisha mwanamke. Kibaru ulama wanasema walaqad iktashafna, katika research tulioifanya tumegundua kwamba katika dunia hii kwanza mwanamke ana responsibility kubwa kuliko mwanamume. Mwanamke ana jukumu kubwa kuliko mwanamume na atakiwa aheshimiwe sana. La mwanzo kabisa, mwanamke ni mama wa dunia. Amejizaa mwenyewe kisha akazaa wanaume na wanawake. Ukiwaona wanaume wote wametokamana na mwanamke, na ukiwaona wanawake wote wametokamana na mwanamke. Mwanamke aliingia leba akajizaa mwenyewe na akazaa wanaume wote, na wala hutomsikia mwanaume naye kaingia kujifungua. Ana dhamana kubwa sana mwanamke. Mwenyezi Mungu akasema mapema, waashiruhunna bilma'ruf, kwa ihsani za wanawake jitahidini sana muishi nao kwa wema. Ya lalasaf, tunaishi nao kimabavu na kiukatili. Baya zaidi, kuna matone mawili ghali. Haya matone ni mwiko, hata mwanaume ni marufuku kumtoa matone mawili. Damu. Jitahidi sana Muislamu, usije ukaja kumwaga damu ya yoyote yule. Hajjatul Wada, hutuba ya mwisho ya Mtume alitoa akasema, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqauna rabbikum, mali zenu, damu zenu ni haramu kwenu kumwaga mpaka siku mnakutana na Mola wenu. Na mtu atakayemwaga damu ana jarima nzito. Ndio maana Mtume asema awwalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyama as-sifaku dima, kesi ya mwanzo kunguruma siku ya Kiyama. Hesabu ya mwanzo itaanzia kuswali, lakini kesi ya mwanzo kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni umwagaji wa damu. Hii kesi kubwa sana hii. Sayyidina Qabil alimwaga damu ya ndugu yake Habil. Tokea siku hiyo watoto wa Adam hawa, dhambi aliyoipata Qabil, leo mtu akimwagwa damu duniani, akiuawa duniani, dhambi zote zinamkusanyikia Sayyidina Qabil, li'annahu man sanna al-qatil, yeye ndo alianza kumwaga damu, tone la mwanzo la damu. Tone la pili ghali mno ni tone la chozi. Kuna watu maisha yanatugharimu kwa sababu kuna baadhi ya watu tumewatoa machozi, hasa wanawake. Wanasema wanawachuoni, hii dunia tunaokwenda nayo imezungukwa na machozi ya wanawake. Wanawake wengi ukiwatizama usoni mwao wamejawa na huzuni kuliko furaha. Wanawake wengi ukiwatizama usoni mwao wamejawa na machozi mengi kuliko vicheko. Na hakuna mtu anayelia kwa muda mrefu sana kama mwanamke. Mwanamke analia Januari mpaka Januari, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, na anayetoa machozi ya mwanamke ni wewe. Umejua gharama ya machozi ya mwanamke, ndugu yangu Muislamu? Machozi yako ya aina saba, tutaje aina tatu tu. Machozi ya mwanzo ni machozi ya saada, ni machozi ya furaha. Moyo ukineemeshwa, moyo ukipewa maneno matamu na mazuri. Khulqiyan, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa istimaa. Mwanaume ameumbiwa kuona, kutizama, Lakini mwanamke ameumbiwa kusikiliza. Mwanamke anataka kusikia maneno mazuri, maneno ambayo si ya kujeruhi, kwa sababu yeye maji yake ya uzazi, Mtume anasema asfaran wa khafifa, maji yake ya uzazi ni ya njano na ni mepesi na yanakaa hapa karibu na moyo wake. Kwa hiyo akihifadhi jambo, akihifadhi action mbaya, ili jambo huwa halitoki hata miaka 10 kabisa. Kwa hiyo moyo ukipewa maneno mazuri, ukauchuma moyo, mara nyingine unasababisha mtu kutoa machozi. Ukiishi na mke wako kwa uadilifu, ukiishi na mke wako kwa wema, kama alivyosema Mtume, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake nyumbani, na mimi ni good example. Mtume yeye ni mfano, anaishi kwa wema. Unajua, ukiishi kwa wema kuna athari kubwa ya kufanikiwa maisha yako ukiishi na mwanamke, kwa sababu research ya Kiislamu inasema watu wengi hufungukiwa dunia yao, kazi zao kwa tendo la zawaji, kwa tendo la kuoa tu shughuli zinafunguka. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ukisoma hapa katika litaskunu, sakan, utulivu. Utulivu hauji kwa sababu mke ni mzuri tu, ni mweupe tu, la. Wanasema kuna vitu mke wako akivitoa, wewe ndio utapata utulivu wa shughuli zako. Na Mwenyezi Mungu alimkumbusha Mtume, wawajadaka ailan fa aghna, tulikukuta wewe ni maskini kabisa, tukakutajirisha kwa kitendo cha kumuoa Sayyida Khadija. Mtume alipanda, alifungukiwa kwa tendo la kuoa, na muamala wake ukawa mzuri na mke wake. Hata alivyokufa bibi huyu aliambiwa, ala tatazawaj, huoi tena? Akasema, man mithlu Khadija, nani atakuwa kama yeye? Kanat rabbat albayt wa umma aliyal, ma abdalani Allahu khairan minha, yule ndio kheri wangu. Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mke bora kama huyu. Alimfurahisha sana Khadija, alipata baraka nyingi Mtume kupitia bibi huyu. Kwa hiyo mke wako ukimdondosha machozi ya furaha, na mwanamke mwepesi kulia, akidondosha tone la chozi la kufurahika jinsi unavyoishi naye, wanasema tone lake moja linashuka na matirioni ya baraka. Na ukisikia baraka, huwa jundun min junudillah, baraka ni askari katika askari wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndio pale unajikuta unafanya mambo huyamudu, unajikuta umenunua ardhi, unajikuta umejenga, unajikuta una vyombo vya usafiri. Tokea lini kupata hivi? Basi ndo Mungu mwenyewe hata havielezeki. Wanasema yanafanyika mambo ya kiungu hapo ndani yake. Umeishi naye vizuri. Machozi ya mwanzo ni machozi ya furaha. Machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Moyo ukiangamizwa, moyo ukijeruhiwa, moyo ukiumizwa, vituko vikiwa vingi, mara nyingi moyo unatoa machozi. Na mwanamke akiumizwa unakuta anadondosha machozi, na kila tone moja la chozi la mke wako hushuka na matirioni ya laana vile vile. Ndio maana unakuta wanaume wengi hawafanikiwi, wamefungwa mikono, wana madeni makubwa, wana kesi nyingi sana, hawafanikiwi, wana maradhi, wanamaliza pesa. Yani yale maradhi anatumia pesa kuliko vile yeye anavyotumia, na hata hajulikani anaumwa nini. Kumbe maskini mchawi wake ni mke wake nyumbani, anaishi naye kwa uadui wa hali ya juu. Istausu nisaa alkhaira. Mtume kakataza kuishi nao kimabavu kabisa, bali wanawachuoni wanasema wanawake wengi wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Wanalia sana wanawake. Dunia hii imezungukwa na machozi ya wanawake, wanalia sana wanawake. Wako baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu walivyokuwa wadogo zamani walibakwa na wanaume. Wengine wamebakwa wakiwa wasichana, wengine wamefanyiwa ubakaji wakiwa hata ni watu wazima. Sasa unamkuta huyu mwanamke machozi yake hayana break. Akiona mujtama katika society, akiona mkusanyiko wa watu, unakuta analia mwanamke.
Akikaa chini analia, akikaa akitizama pembeni analia, machozi yake hayana breki. Akisikia nyimbo za huzuni na za misiba, unakuta anadondosha machozi, bado chozi la mwanamke litaendelea kulia. Lakini kuna baadhi ya wanawake ulimpa maneno matamu, ndugu yangu uliokuja katika hutuba ya Ijumaa leo, ukamwambia wallahi nitakuoa na kupenda sana, ukamdanganya. Ulivyomdanganya ukamharibia sifa yake ya usichana na ukampa na mimba, akafukuzwa shuleni, akafukuzwa nyumbani, na mzima mzima ukamkana huyu mwanamke. Huyu mwanamke analia mtaani, macho yake anadondosha machozi. Mapema anaandaliwa kuwa single mother huyu, atalea mtoto bila ya baba huyu, umeharibu future zake. Sasa utamkuta huyu mwanamke kila akienda kliniki, akilitizama tumbo lake namna linavyokuwa, unakuta anamwaga machozi mwanamke, mpaka siku anaingia leba kujifungua peke yake, hata mtu akulishika shika tumbo lake hana, karudishwa kijijini. Unamkuta mwanamke analia kwa sababu ya uzinzi uliomfanyia, mpaka baadaye analea mtoto peke yake, analia mwanamke. Unamkuta anauza maskini maandazi mtaani, anauza matunda barabara, kwa sababu hajasoma, umemharibia maisha yake, amebeba mtoto mgongoni. Unakuta huyu mwanamke analia, huyu mwanamke analia mwanamke. Ndio maana wanaume wengi hata katika ndoa hawafanikiwi. Anaoa mke wa mwanzo wanaachana, anaoa wa pili anamgharamikia, wanaachana, kila siku anahama, anaoa, hapati utulivu, hapati mke mwema. Kumbe kichochoroni kuna chozi la binti linamfuata alipo, linamliza, linamlilia ili chozi la mwanamke hii. Lakini kuna baadhi ya wanawake pia ameolewa ndani ya ndoa na mume wake kafariki, ndugu wamekuja wamemfukuza ndani ya nyumba na watoto, ikafikia hatua kaenda mahakamani, hakimu kahongwa, anafukuzwa mwanamke, anahangaika na watoto. Unakuta bado chozi la mwanamke linalia. Ni nani anayemliza mwanamke? Usiwe miongoni mwa watu wenye kumliza mwanamke. Zipo kesi za kusimama, mwanamke mmoja anaingiza wanaume wanne motoni, akiwemo mume wake, akiwemo mtu ambaye amemharibia kwa maksudi usichana wake. Mtu umechezea hisia zake na ukamfukuza ukamsaliti. Wanalia sana hao wanawake. Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf. Tena wanachuoni wanasema mwanamke analia mara mbili, analia ndani kwa ndani, analia na nje vile vile. Mwanamke ana tabia akiudhishwa analia ndani kwa ndani, hatoi machozi, na anaficha haya machozi ili jamii isione machozi yake, watoto wasione machozi yake, kwa sababu watoto wakija kuona machozi ya mama yao hawawezi kumpenda baba. Huzuni za mama zitatoka kwa mama zitakuja kwa watoto. Ndio maana watoto wengi hawana mapenzi na baba zao. Ikiwa tu machi zaidi mwanamke analia nje, ukimwona mwanamke anatoa machozi nje, tambua huyu binti amelia, amelia ndani sana, amelia mpaka nje sana. Na kuna kipindi mwanamke ile chupa ya machozi kwa unyama unaoishi naye inakatika kabisa, unakuta halii tena huyu mwanamke. Akiwa halii tena, hii ni hatari kubwa sana. Nimalizie na kisa kimoja kifupi nikome. Mtu mmoja alirudi nyumbani kwake, mke wake anampigia simu na kuomba, ahli wangu urudi, mimi siwezi kula bila ya wewe. Angalia ihsani za wanawake, tunadhifna albayt, wanatusafishia majumba yetu, taghlifna almalabisana, wanafua nguo zetu, tutbakhna taam, wanatupikia. Na si kwamba Mwenyezi Mungu kawaamrisha. Hii ni ihsani ya mwanamke. Emtambua ihsani ya mwanamke, wacha kumliza mwanamke, wacha kumpiga mwanamke. Na kuomba uje, nishakuandalia na mimi sili mpaka ufike. Binti kabaki na njaa, anamsubiri mume wake. Ile anafika ndani, wanataka kula, ikaingia message kwenye simu. Yule bwana kutizama, inasema vipi, unakuja ama hauji? Anauliza, man hadha, huyu ni nani? Ambia wallahi sijui, simu yangu ina majina matano tu, hiyo namba sijui, lakini mpigie kwa sababu tuko pamoja. Akapiga, naam, sorry nimekosea namba. Asema hata hajakosea, mimi ndo mwanaume, nitafanya ninachokitaka.
Akampiga sana mwanamke, tena upigaji wenyewe mbaya, anampiga usoni. Unampiga mwanamke usoni. Mtume asema ijtanibul wajha, jiepusheni na nyuso, hata kama ni mwanaume usimpige usoni. Na si mwanaume tu, mtu anayesali ni haramu kumpiga. Mtume aliambiwa akhdimna, tupe mfanyakazi ya Rasulullah. Akamwambia khudha hadha, alimchukue huyu, wala tadribu, usije ukampiga, usije ukamkemea. Nilimuona anasali, walaqad nuhiyitu an adriba ahla sala. Watu wanaoswali wana thamani, waja wa Mungu hawa, usije ukampiga hata kidogo. Angalia leo mtu anampiga mke wake bianna sababu, kwa sababu ndogo tu, akampiga sana mwanamke, akalia mwanamke, mume wangu fikiri mara mbili, kwetu sijafundishwa haya. Akampiga sana akiona anatengeneza, mpaka mwanamke kazimia na akala chakula kile peke yake alichopika mwanamke. Usiku mkubwa wa manane, mwanamke anamwamsha mume wake angalau azidi kumwomba radhi. Huyu bwana akazidisha kumpiga na akamsukuma akalala chini. Kisha kwa kisirani chake akaamka usiku akaenda zake kazini saa 10, akarudi jioni usiku saa 2. Aliporudi akamkuta mke wake vile alivyomwacha alivyolala jana ni vile vile. Kumbe kashamuua zamani mke wake, kashamteketeza mke wake. Na mke alikuwa akimwamsha angalau amuombe radhi. Waashiruhunna bilma'ruf, kila mmoja si vibaya arudi nyuma pale alipoteleza na kumkosea binti wa watu, akaishi naye kwa wema, wallahi atafunguliwa mambo yake yanayomsumbua katika maradhi yatatulia. Lakini haya ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu. Tena inasikitisha, hususan kama Waislamu, mwana wa chuoni ama shekhe, utaishi vipi vibaya wewe na mwanamke, na wakati hizi ni amana, wana haki zetu hao wanawake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.